Umemaliza swala, dhikri za baada ya swala. Tusiwe na haraka tu ya kukimbia alafu ikawa dhikri zile hazisemwi. Ukimaliza tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kila mtu anatakiwa aseme Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram Allahumma la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Zote ziko. Alafu usikose Ayatul Kursi ambayo mwenye kuisoma akadumu nayo kila anapomaliza kuswali. Mtume aliahidi nini? Alisema la yamna'uhu min dukhuli aljannata illa almaut, hakuna kitakachomzuia kuingia peponi ila ni kufa. Hajafa ndio maana hajaingia peponi. Maanake kama atakuwa anadumu na hii, anafungua mlango wa pepo kila siku. Alipotawadha aliomba Mungu nifungulie, maanake alisoma dua, milango minane imefunguliwa. Anasoma Ayatul Kursi huku anaweka garanti ya kufunguliwa mlango wa pepo, hakuna kinachomzuia ila ni kufa tu. Umeona umuhimu wa adhkari zilivyokaa, ziko katika sura hiyo. Sasa nahamasisha jamani, Hisnul Muslim, kitabu kidogo, hizi adhkari zote zipo. Simu zetu hizi mashallah, kila mmoja anayo, anafanya fanya hivi, unaingiza tu application ya dhikri, ziko zote, ukifungua tu utazisoma, utazisoma. Hebu tufanye hivyo.